Msikilizaji, karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Siri ya Usiku wa Manane, iliyotungwa na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguli hapa nchini, naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu nambari 0787 85 84 59 na kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211. Kwa upande wa barua pepe napatikana kwa juniormaresa@gmail.com. Kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Peter Marlesa. Upande wa Instagram napatikana kwa Peter_Maresa na upande wa YouTube napatikana kwa Mwanamteule. Karibu. Simulizi hii Siri ya Usiku wa Manane sehemu ya 7. Tunaanzia tulipoishia sehemu ya 6. Akaniuliza, Sylvester, chagua kusuka ama kunyoa. Nikajikuta nakubali kwa ishara. Yapata majira ya saa 2:30 za usiku, nikiwa nimejituliza kitandani nasikiliza simulizi ya Sikio la Kufa iliyotungwa na kusimuliwa na Peter Marlesa. Ilikuwa nasikiliza kupitia redio kwenye simu yangu ndogo. Mara ikaingia simu kwa namba isiyo na jina, na nilipopokea nikasikia sauti ikiniita kwa jina, Sylvester, bila shaka unaendelea vizuri. Sauti hiyo ilifanana sana na ile ya jambazi aliyefahamika kwa jina la Mtoka Kwao. Bwana huyo akaendelea kusema, samahani kwa kupiga simu hii bila maandalizi. Majina yangu naitwa John Sawenge kwa jina maarufu Mtoka Kwao. Nimekusudia kukupigia simu hii ili kukwambia hongera sana kijana kwa kukubali kujiunga na kikosi kazi. Jiandae, maana usiku huu wa leo tutakuhamisha hapo hospitalini chini ya usimamizi wa Dr. Dorin. Utapumzika kidogo hotelini kwa ajili ya kesho kukupeleka hospitali ya Bugando. Hii itakuwa kwa ajili ya kukutana na madaktari bingwa wa mifupa. Muda huo natuma kijana ili akupatie pesa ya kujikimu. Japo kidogo utamwachia mama nyumbani, na akikuuliza sema ni michango uliotumiwa na wanachuo wenzako kutoka UDOM ili kusaidie. Nilipotaka kumuuliza akanikata kauli. Shh, kijana, hakuna mjadala. Wewe ni mwanaume, jitoe kufa kupona ili uishi maisha mazuri. Mambo mengine tutazungumza tukionana ana kwa ana. Nilibaki kimya huku nikijiuliza, akili ya kipumbavu ikinishauri kabisa kwamba mimi ni mshindi, lakini hekima inakuja kwa mbali na kuniambia na kwenda kupotea. Jambazi huyu alikata simu na kuniacha kwenye sintofahamu, nikiwaza na kujiuliza maswali mengi na magumu. Mungu wangu, kwa nini nikubali kufanya kazi na majambazi? Maana mpaka sasa sijui naanzia wapi kukubali ama kukataa. Nikiwa nawaza hayo, nikaona kijana mwenye rika langu akibisha hodi huku anafungua mlango. Mbali na hayo, alikuwa akinionyesha sura ya uchangamfu huku akiniuliza, bro, mambo vipi? Ni sauti iliyosikika akiniambia kijana huyo aliyekuwa amevalia mavazi ya kidaktari na shingoni akiwa na kifaa cha kupimia mapigo ya moyo. Alinisogelea na kuniita kwa jina, Sylvester, sina muda wa kupoteza. Nikamjibu, ndio, karibu sana dokta. Akadakia, hapana, mimi sio dokta, nimetumwa na Mtoka Kwao ili nikuletee huu mzigo. Alizungumza hayo huku akinipa bahasha ndogo ya kaki. Nilipofungua na kuhesabu ilikuwa na pesa shilingi 425,000. Niliona kama muujiza hivi. Yule kijana akanitazama akatabasamu na akasema, bro, karibu tupige kazi. Nikamjibu nikiwa nimechangamka kidogo, asante, maana yote yanawezekana. Nikaendelea kumuuliza, wewe ni daktari ama ni jambazi? Akajibu huku akionyesha sura ya kuhamaki kidogo, mimi si daktari, japo ni mapema sana kuanza kuniuliza maswali ya namna hii, na hupaswi kuniuliza kwamba nimewezaje kuingia hospitalini humu na nguo za kitabibu. Aliyesema hayo huku akiondoka, nikiwa nimebaki mle chumbani peke yangu. Hakika hili ni donge nono. Pesa nyingi hii napewa bila kufanya kazi. Hakika yawezekana kazi hii kawa inalipa vizuri. Kikubwa kwa vile wanaoifanya ni binadamu, halitaharibika jambo. Nilijikuta na tabasamu na kubusu kile kitita cha pesa, huku moyo ukiwa na kiherehere. Nilizitoa tena pesa zile kwenye bahasha, na kwa mara hii niligundua kuna kitu kimesalia mle kwenye bahasha. Nilipotweka mkono, nilikuja na picha ya mazishi ya baba yangu mzazi, na nyuma yake imeandikwa, tumia akili yako yote kijana, tena utunze siri hii, maana ukivunja makubaliano utamfuata baba yako. Nilishusha pumzi huku najipa moyo, mambo haya madogo sana, kwani wao wameweza wana nini? Nikiwa nawaza hayo, akaingia daktari yule mrembo Dorini, huku akiachia tabasamu na kuniuliza, Sylvester, unaendeleaje? Nikamjibu, salama dokta, bila shaka umepewa utaratibu wote. Mipango nimeifanya na walinzi muda wote toka hivi sasa, wale jamaa watakuja kukuchukua.
ili kukuhamishia Bugando hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Wakati tunateta hayo yapata kama majira ya saa 3:27 za usiku, Dr. Dorini akapokea simu. Na baada ya kumaliza mazungumzo na kukata simu, akaniambia, bila shaka unaweza kujishikiza na ukaanza kusogea getini. Kuna gari jeusi aina ya Harrier limekusubiri kwa ajili ya kuondoka na wewe kukuhamisha hapa. Sawa Sylvester? Nikamjibu Dr. Dorini, haina shida dokta. Akanishika mkono tukaanza kutoka kwa mwendo wa taratibu. Baada ya kuvuka geti kuu la hospitali na kufika kwenye gari lile nililopewa maelekezo juu yake, nikakutana uso kwa uso na yule kijana aliyeniletea zile pesa. Akasema, mambo vipi bro? Huku akinishika mkono ili niingie kwenye gari. Baada ya kuingia na kukaa kikamilifu, yule Dr. Dorini akasema, Sylvester, usizime simu ili mama akikupigia umwambie umehamishwa kituo cha matibabu. Sawa eh? Nikamwambia haina shida dokta. Baada ya kufunga milango ya gari, huku tukiburudika kwa mziki wa kutosha uliokuwa umefunguliwa kwenye gari lile. Wakati tunaendelea na safari, nilikuwa naandika ujumbe mfupi wa maneno ili nimtumie mama yangu mzazi, lakini kabla ya kutuma niliupitia kwanza ili nione kama natuma kitu ambacho nimekusudia kukiandika. Ujumbe ulisema hivi: Shikamoo mama yangu kipenzi, bila shaka unaendelea vizuri. Upande wangu hali yangu sio mbaya, japo nimehamishwa hospitalini hapa, nimepelekwa hospitali kubwa ya Bugando, maana kuna madaktari bingwa wamekuja kwa kunifanyia matibabu zaidi. Na pesa ya kujikimu ninayo, maana wanachuo wenzangu wametoa michango kidogo wakanipatia kama 400,000 hivi na sehemu. Na sehemu ya pesa hizo nitakutumia mama yangu kesho asubuhi ili kusaidia hapo nyumbani. Nilifikiri kumdanganya mama yangu mzazi nitakuwa salama zaidi. Mama akajibu kwa ujumbe pia akasema, sawa mwanangu, japo unaniachia maswali mengi, mbona hukuniambia mapema juu ya mpango wako huo? Na ninachohofu usalama wako, maana familia yetu watu wabaya hawajaacha kuifuatilia. Japo ujumbe huo uliniongezea maumivu ya moyo, nilijibu tu kwa kujihami, ondoa shaka mama. Kusema kweli, mpaka muda huo sikujua tupo wapi ama tunaelekea wapi, kama ni mashariki ama magharibi, kusini ama kaskazini. Baada ya masaa kama 8 hivi, nilianza kuona mazingira ya kwamba tumeanza kuingia kwenye mji mkubwa. Tulifika eneo ambalo barabara liko kwenye marekebisho, ilikambidi dereva yetu kupunguza mwendo. Nilipochungulia niliona kibao kimeandikwa stendi mpya ya Nyaburogoya Mwanza. Alafu chini yake kidogo nilipotupa jicho nikaona kibao kingine kidogo kimeandikwa kuingia stendi. Kusema kweli, maisha yangu yote ya ujana sikuwahi kuwa na ujanja wa kuishi katika miji mikubwa. Maana baada ya kuhitimu tu shule ya msingi nilisoma shule ya sekondari kwenye kata yetu, na kidato cha 5 na cha 6 nilisoma shule iliyokuwa kwenye tarafa yetu kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha UDOM kilichopo mjini Dodoma katika kitivo cha usimamizi wa fedha. Dakika kama 15 tulifunga breki kwenye nyumba ya kifahari na dereva alianza kupiga honi ili tufunguliwe geti. Baada ya kuingia nyumba ambayo nilifikiri kutakuwa na watu wengi, nilishangaa, maana kila chumba nilichokiona kushoto ama kulia kilikuwa kimeegeshwa tu na kilikuwa tupu kasoro vyumba viwili ambavyo hata sikuchosha akili yangu kufikiri kuwa kuna nini. Ni majira ya saa 7:16 za usiku. Niliongozwa huku nikishikwa mkono na mwenyeji wangu, nikapelekwa kwenye chumba kizuri kilichokuwa safe container. Muda si mwingi baada ya kujilaza nilipitiwa na usingizi. Je, unataka kufahamu nini kiliendelea? Basi kutana nami sehemu ya 8 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Siri ya Usiku wa Manane. Imetungwa na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguri hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu nambari 0787 85 84 59 au kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211 na kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com. Lakini kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Peter Marlesa, na kwa upande wa Instagram napatikana kwa Peter_Maresa, na kwa upande wa YouTube napatikana kwa Mwanamteule. Tukutane sehemu ya 8 ya simulizi hii, Siri ya Usiku wa Manane. Asante na kwa heri.